حافظ القرآن.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na swala letu linasema, ipi kauli ilikuwa na nguvu kuhusiana na kufufuliwa wanyama siku ya Kiyama, halafu kulipizana kisasi na baadaye kuondoshwa? Aljawab biidhnillahi taala ni kama hivi inavyofuatia, wallahu a'lamu wa ahkam. Swala hili ni lina khilafu baina ahli alilm. Je, wanyama asl watafufuliwa yaumul qiyama au la? Kwa sababu hakuna dalilun qat'iyun, na ndio maana ahli alilm wakakhtalif katika kauli ya Allah, wa idhal wuhushu hushirat, wanyama watakapokusanywa. Je, mkusanyo huo utatokezea akhira au ni hapa duniani? Naam, tukiangalia ahli alilmi wanasemaje, basi tunakuta jumhuri almufassirin katika ahli sunna wao wanaona kwamba wanyama watafufuliwa na kukusanywa yaumul qiyama katika kiwanja kimoja, halafu tena kulipizana kisasi. Na wengine wakasema hii hashr alwuhush itatokezea hapa hapa duniani na sio akhera. Kukusanywa wanyama ni hapa hapa akhera. Na kauli ya ahli alilmi wengine, na ndio kauli maarufu ya baadhi ya ashabina ridwanullahi ta'ala alaihim, ya maulama wetu, wanasema la tuhsharu yawm alqiyama, wanyama hatofuliwa siku ya Kiyama, liannaha laysat bimukallafa asasan, kwa sababu asli kimsingi hasa wao hajapewa taklif, wala qisasa fima bainaha aslan, wala hakuna kisasi kulipizana kisasi baina yao, wala yutasawaru dhalika qat, wala hilo yani hata kuliingiza katika akili ni dhiki sana kulifahamu. Amesema Abu Al-Allama Uthman bin Abi Abdillah Al-Asam katika kitabu Nur kwamba wala aqulu, na mimi sisemi, inna Allaha yaqdi baina ad-dawab, kwamba Allah anahukumu baina ya wanyama, kama qala qaumuna, kama walivyosema wenzetu ambao si katika madhehebu ya kiibadhi. Tantahu aljamaa yauma alqiyama alqarna, yule aliyekuwa hana pembe atampiga aliyokuwa na pembe, bima natahatha fi dari dunya, kwa vile alivyompiga yeye hapa duniani. Lianna dawaba laisu bimukallafin, kwani wanyama hawajatezwa nguvu, hata yuqdha bainahum, mpaka iwe kuna kisasi baina yao, wayuhasabu, na watiwe katika hisabu. Wa hadha shay'un la yasihu fi jihati albari azza wa jalla, na hili jambo halisihi kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuaqibu ma la taklifa alayhi, kuwatia adhabu wale ambao asli kimsingi hawana taklifu. Taban hiyo ndio kauli ya al-Asam. Na mtu labda atajiuliza, mbona kuna hadithi tunaisikia sana tu, la tuaddunna alhuquq ila ahliha yawma alqiyama, mtatekeleza haki kuwapa watu wake siku ya Kiyama, hata yuqadu lishati aljalha min ashati alqarna, mpaka atalipiziwa kisasi mbuzi aliyokuwa hana pembe kutokana na mbuzi aliyokuwa na pembe hapa duniani kampiga, basi na yeye atalipiza kisasi chake. Vipi hadithi hii iko? Hadithi hii vipi? Hadithi hii taban, awalan alaina an na'lama bi anna hadha alhadith ahadiyun, ni hadith ahadi, wa alhadith alahadi la yufidu alqat'a. Hadith alahad haifaidishi, haimaanishi kwamba ni dalili ya kukata moja kwa moja, hakuna mpito mwingine. Hilo moja. Lakini lugha ya Kiarabu ni lugha pana, ina mipito mbalimbali na makusudio mbalimbali. Unaposema hivi, basi mara nyingine huwa inakusudiwa kinaya ani al-adli tam, kwamba Allah ni mwenye kufanya uadilifu mkubwa sana. Haina maana kwamba kutafufuliwa wanyama alafu wapigane mapembe, lakini kuonesha uadilifu ili ufahamu. Ni sasa na mtu kumwambia bwana fulani ana pesa hata hajui vya kuzifanya, au ana pesa hata hana pa kuziweka. Sasa ziko barabarani hizo pesa, hatuwezi kufahamu hivyo. Ima zitakuwa nyumbani kwake, ima ziko sehemu nyingine, ima ziko benki, lakini sio kwamba mwisho kaziweka barabarani, hana pa kuziweka, anauliza watu, jamani, hizi pesa niziweke wapi? Kalla hasha. Wa innama hadha at-ta'bir yuradu bihi kathratu malihi wa ghinauhu. Hii ni sentensi inayofahamisha kwamba ana mali nyingi na utajiri mkubwa, na kauli hii anaifahamu kila mtu akiambiwa. Kwa hivyo, na hii hadithi wanasema imekusudiwa hivyo, na kwa hakika kauli kama hii ya ahli alhaq wal istiqama alibadhiya imechukuliwa na baadhi ya maulama wa Kisunni, akiwemo al-Imamu al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali al-Shafi'i, yeye pia kachukua kauli hii. Na katika maulama almuasiruna wa ahli sunna ni sahib Ruh al-Maani, mwenye tafsir ya Ruh al-Maani, pia al-Alusi kachukua kauli hii ya kusema ili suala wana hakuna habari hii, na maneno yeye akasema wa khabaru Muslimin wa Tirmidhi, habari iliyopokewa na Tirmidhi na Muslim, wa in kana sahihan, yapo ni sahihi, lakinahu lam yakhruj makhraja, haikutoka katika mpito wa at-tafsiri lilaya, kwamba ndio tafsiri ya aya. Wa yajuzu an yakuna kinayatan anil adli tam, lakini inajuzu kuwa imekusudiwa ni uadilifu uliokamilika. Wa ila hadha alqaul amilu, na anasema al-Alusi kauli hii mimi ndo namili nayo. Wala ajzim bi khata'i alqailina bil awwal, wala sikati kwamba waliosema kinyume na kauli hii basi mimi nakata kwamba wamekosea. Ruhul Maani juzuu ya 30 kurasa 325 surati Takwir, wa idha alwuhushu hushirat. Kwa hivyo ala kulli hal, na kwa hakika ukitizama hii kauli ndiyo inaendana sambamba kabisa na akili. Naam. Kwa sababu gani? Wanyama wameumbwa ala tabiatihim, ni kupapurana, kupigana, kulana. Sasa chui kamla mbuzi, kamla kondoo, mbwa mwitu kamla fisi, kamla, yani mpata mpataye. Sijui watakwenda kuhukumiwa vipi. Na si hivyo tu, kuna mnyama mara nyingine alikuwa wa kabila moja lile, basi yeye aliyokuwa na nguvu ndio anatawala kabila lote, na kila mnyama mwanamke yeye ndio anakuwa mkewe, na hathubutu mwingine kumgusa yule wala kumkaribia, inakuwa ni ugomvi na vita mpaka aje adhoofike, apinduliwe. Kwa hivyo unakuta kitu hichi ni akrab ya kusema ni kukusudiwa uadilifu uliokamilika, badala ya kusema atafufuliwa apigane. Maanake itakuwa wanyama wote sasa aliokuwa akiliwa hapa duniani sasa amle mwenzake sasa au amuue. Kwa ufupi, alqauli alaqrab ila as-sawabi wa ila alquwa ni kauli ya kwamba hii hadithi imekusudiwa kuonesha uadilifu wa Allah ni mkubwa sana. Na al-Imam Ad-Doktor An-Nami ana beti shi'r, japo yeye hakuileta beti hiyo katika mnasaba huu wa kuwa wanyama watafufuliwa na nini, lakini alikuwa anazungumzia wanyama. Yeye alikuwa kafungwa jela, Dr. Nami Anazungumzia hali ya kuwa yuko mbali na familia yake, hakuna mtu, na hivi anasema jiranuna wahshul falati fala yura, majirani zetu ni wanyama mwitu, hakuna kinachoonekana. Fiha siwa sab'in yasihu wa thalabu, isipokuwa wanyama mkali anayetembea na mbweha. Wa hunaka la nakhsha siwa dhibi lfadha, na hako hatuogopi isipokuwa mbwa mwitu wa jangwa. Yadu ala tilka shiyahi fayanhabu, huwa anawavamia wale mbuzi na akachukua kanyakua. Walwahshu wahshun la yulamu libatshihi, wa huna mahallu shahid. Walwahshu wahshun, na mnyama mkali ni mnyama mkali tu. La yulamu libatshihi, halaumiwi kwa kupiga kwake vile na kushambulia. Wa huwa fi tab'atihi yughiru wa yaghdabu, na yeye katika maumbile yake ni kushambulia na kughadhibika. Kwa hivyo hilo lifahamike, insha Allahu taala, wallahu a'lam. Hiyo ndio makusudio yaliyokusudiwa wa idha luhushu hushirat, na ile hadithi inayosema atalipiza kisasi aliyokuwa na pembe kumlipizia aliyokuwa na pembe. Na kuna kisa latifa labda pia tukimalizie hapa, wanasema kwamba kisa fiha ibra. Arabia bedui, mwanamke huyu alikikuta kifaranga au kindama kidogo cha mbwa mwitu kiko peke yake, akakionea huruma, akamwonea huruma, akaamua amchukue, na ikawa analelewa na mbuzi wake. Kuna mbuzi mmoja na watoto pale, wanaenda pamoja, ananyonya pamoja mpaka akawa mkubwa. Wako wanaenda. Ghafla kaenda karejea, kamkuta yule mbwa mwitu tayari kawashambulia wale mbuzi na kuwala. Basi akasema kwa mashairi, baqarta shuwaihati wafaja'ta qalbi, umemchana tumbo kimbuzi changu na umenitia msiba wa moyo. Wa anta lishatina waladun rabibu, na wewe kwa mbuzi wetu ni mtoto uliolelewa. Ghudhita bidirriha wa rubbita fina, hakika umeshibishwa na maziwa yake na umelelewa kati yetu sisi. Faman ambaka anna abaka dhibu, nani aliyokupa habari kwamba baba yako wewe ni mbwa mwitu? Idha kana tibau tibaa suin, idha kana tibau tibaa sui, ikiwa tabia ni tabia za uovu, fala adabun yufidu wala adibu, basi hakuna adabu ambayo itatia faida wala mtu ambaye atalea akapatisha faida yoyote. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki fi dunya wa fil akhirah. Na almas'ala mas'ala yani furu' al-aqida laysa min samim al-aqida, haihitaji sana watu kuzama na kutafuta pekupeku za kutoana katika Uislamu kwa masala kama haya. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa shukran lakum wa jazakumullahu alfa alfa khair.
أيها الحافظ قد جاء الهدى يسعى إليك، فاقتبس من نوره واشدد به دوما يديك. أيها الحافظ قد جاء الهدى يسعى إليك.